Naitwa Frank Lugwana, mwenyekiti wa Taasisi ya Wazalendo Tanzania. Ndugu zangu, awali ya yote, kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na uzima, na nipende pia kuwashukuru wanahabari kwa kukutana siku ya leo. Hapo awali tuzungumza machache sana kuhusiana na ndugu yangu mzee wangu Lissu kwa yale ambayo aliyazungumza, na nilitoa ukweli kuhusiana na aina ya siasa ambazo anazifanya. Sasa wakati ule kwa mazungumzo ambayo tulikuwa tunazungumza, ndugu zanguni, nyote mnakumbuka kwamba nilimuelezea kiundani aina ya tabia zake ambazo kwa hivi karibuni zimejidhihirisha, na hata waliokuwa na beza nadhani wamepata kuona Lissu ni mtu aina gani. Kwanza kabisa Lissu namzungumza kwa mambo mawili ambayo ameyazungumza hivi karibuni, mambo makubwa na ya kusikitisha. Lissu alimezungumza kuhusiana na rushwa ambayo inaendelea katika chama chake, lakini pia amezungumza kuhusiana na masuala ya muungano moja kwa moja, na akizungumzia Uzanzibari wa Mheshimiwa Rais Samia. Sasa hapa katika haya mambo mawili nitapata fursa ya kuyachambua kidogo kiundani na kusema baadhi ya siri ambazo nazifahamu na kile ambacho kinaendelea ndani ya chama chake na yeye mwenyewe jinsi ambavyo anaendesha haya mambo. Kwanza kabisa tukizungumzia swala la rushwa katika chama chake, fedha chafu ambazo kazizungumzia, mimi nilifikiri kwa utashi wa Tundu Lissu na umahiri wake kwenye mambo ya kisheria angechukua hatua kwa yale ambayo aliyazungumza katika kusema kwamba swala la rushwa. Kwa sababu tunajua kabisa rushwa huwa inakemewa ikiwa haijafanyika. Ukiwa kama kiongozi unaweza kukemea rushwa ikiwa haijafanyika, kama kuna viashiria vya rushwa katika taasisi na sehemu unakemea. Lakini rushwa ikishafanyika moja kwa moja lazima uchukue hatua. Sasa Tundu Lissu kwa namna ambavyo ameongea na amezungumza, nitegemea kwamba angechukua hatua badala ya kuishia kuongea tu juu. Na hii kwa kweli ninamtaka Lissu kwamba kwa yale ambayo kazungumza inaonekana na uhakika na vithibitisho vyote kwamba ndani ya chama chake kuna rushwa, lakini pia kuna kauli kaiongea pale akisema kwamba alizuiliwa kuongea kuhusiana na rushwa ndani ya chama chake kwa sababu atakichafua chama. Kweli alichokisema sisi tunamsupport na tunamuunga mkono, lakini kikubwa ambacho tunakihitaji au sisi tunamshauri kama wazalendo kwamba achukue hatua kwa kile ambacho amekiona ndani ya chama chake. Kwa sababu ndugu zangu, ukiwa kiongozi na nafasi yake Tundu Lissu moja kwa moja kabisa, yeye kama kiongozi ambaye anajua sheria na kiongozi wa chama, kiongozi mkuu wa chama, rushwa kama kweli anaichukia na hapendi rushwa, na kweli rushwa kama anaichukulia kwamba ni adui wa haki, anapaswa kuchukua hatua za kisheria, kwanza kuwataja wale waliopokea rushwa, asishie tu kwenye kusema, lakini pili achukue hatua za kuwapeleka kwenye vyombo vya kisheria au ambao wamejihusisha na hiyo rushwa ambayo yeye kaisema. Kwa sababu kweli tumesikia kwamba amezungumza kuhusiana na Abduli na mama yake, kitu ambacho ametuweka katika sintofahamu, kwa sababu Abduli na mama yake hatujui kamzungumzia Abduli gani na huyu mama ni nani, kwa sababu kasema tu Abduli na mama yake, Abduli wako wengi. Kwa hiyo angekuwa na ufafanuzi juu ya hilo, lakini pia angechukua hatua za kisheria kama kiongozi ambaye ana heshima kubwa katika taifa na ana nafasi ambayo anamwamini kwa kile ambacho kisema. Na ndugu zanguni, bila kuficha, Tundu Lissu akishindwa kufanya haya ambayo tunamshauri, basi moja kwa moja alichokiongea kitakuwa ni uzushi. Wakati wa uchaguzi tunafahamu kuna mambo mengi sana, haswa uchaguzi ndani ya chama na uchaguzi kwa ujumla, kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo Tundu Lissu anapaswa kuchukua hatua kwa kile ambacho akisema na kuonesha kwamba anakichukia au si miongoni mwa wachukua rushwa ndani ya chama chake. Kwa hiyo moja. Lakini mbili, Tundu Lissu alizungumzia swala la muungano. Ndugu zanguni, ni kweli kwamba tunakubali kwamba, namkumbusha Tundu Lissu kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni mdau mkubwa sana na ni muumini mkubwa sana katika masuala ya muungano. Anafahamu vizuri kwa sababu alisha kufanya kazi kushughulikia masuala ya muungano, lakini pia alisha kufanya pia kazi ya kujihusisha na mambo ya katiba. Kwa hiyo ni rais, tumepata rais ambaye ana ufahamu mzuri sana katika hayo maeneo. Sasa mimi nitegemea kwamba Tundu Lissu angemsupport Mheshimiwa Rais katika kukubaliana naye, kwa sababu Mheshimiwa Rais alitangaza hadharani kwamba anaridhia na anakubali kwamba katiba yetu ina mapungufu, na alikuwa tayari pia kuchukua hatua na akachukua hatua za kufanya mchakato katika kuitafuta katiba mpya, lakini katika kuirekebisha katiba pia. Kwa hiyo tulitegemea kwamba Tundu Lissu angemuunga mkono Mheshimiwa Rais, yale ambayo anayazungumza, ambayo anayashauri, angejielekeza katika hoja nini kifanyike, sio kumsema mtu na Uzanzibari wake. Kwa sababu ndugu zangu, tunakumbuka Tundu Lissu huyu huyu Kipindi cha nyuma alishia kumsema Magufuli kwamba anajenga kwao na nini na nini, na akasema kwamba pia Magufuli amewaweka watu wengi wa kabila lake ndani ya serikali. Kwa hiyo hapa tunapata funzo kwamba ubaguzi ama ukabila hauna nafasi katika masuala ya kiuongozi, na ukiwa kama kiongozi unatakiwa ukemee, sio kutofautisha kama anavyotofautisha yeye, kwa sababu anausema Uzanzibari wa Mheshimiwa Rais, lakini tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana Tanzania bara. Amejenga madaraja, amejenga barabara, lakini katika masuala ya afya, miundombinu ya afya nadhani wote mnajua, ametengeneza vizuri sana Mheshimiwa Rais. Sasa katika eneo hilo huwezi kumsema rais kwamba ni Mzanzibari, lakini katika mambo ya madhaifu ya kikatiba tunamsema rais vibaya kwamba ni Mzanzibari. Kwa hiyo hichi kitu kwa kweli hakina afya hata kidogo. Kwa hiyo ningependa kumshauri Tundu Lissu ajielekeze katika hoja ya kuzungumzia mambo ambayo yanaweza kaisaidia nchi. Kwa sababu ukizungumza kuhusiana na ubaguzi wa huyu Mzanzibari ama si Mzanzibari, tukimalizana watu wa Tanganyika na Zanzibar, tutakuja wenyewe kwa wenyewe, tutaanza kuangalia huyu Mnyaturu, tutaanza kuangalia huyu ni Muhehe, huyu ni Muhaya, kitu ambacho kwa kweli si kizuri. Kwa hiyo mimi napenda na tunamuomba Tundu Lissu kwamba anapozungumza mambo ya msingi katika kuishauri nchi yetu awe na kikomo cha kuzungumza, kwa sababu tunafahamu kwamba chama chake kinapita katika wakati mgumu sana. Chadema kimepoteza ushawishi kwa wananchi, na hii inatokana na aina ya siasa ambazo wamezifanya. Na siasa wanazozifanya Chadema wamekuwa wakishauriwa kwa muda mrefu sana kubadilisha aina ya siasa wanazozifanya, kwa sababu siasa wanazozifanya Chadema huwa hazina matokeo katika nchi yetu. Nchi yetu hii ina watu wapole, ina watu wasikivu, ina watu ambao hawapendi fujo. Kwa hiyo ukiwa unafanya siasa za kiharakati sana, unakuwa unajiweka mbali na wananchi, na wanakuwa wanashindwa kukusupport katika maeneo yao ya fujo, kwa sababu nchi si nchi ya fujo. Kwa hiyo hizo siasa za kiharakati ambazo wamezifanya sana zimepelekea matokeo kwamba walivyoingia kwenye maridhiano wamepoteza ushawishi ambao walikuwa nao hapo kabla. Na katika kupoteza ushawishi, ndugu zangu, hii nawapeni kitu ambacho kinaendelea Chadema, kwamba baada ya Chadema kupoteza nguvu ya ushawishi ndani ya chama chao, wanachokifanya sasa hivi Chadema au kinachoendelea sasa hivi Chadema, Tundu Lissu anajitahidi kuchomoa betri. Yaani kwamba Tundu Lissu anajitofautisha na Chadema kwa sasa hivi kwa sababu tu Chadema imepoteza nguvu. Na namna ambavyo anajitofautisha na Chadema pia anaenda kinyume na misimamo ya chama chake. Ndugu zangu nyinyi mnafahamu kwamba kauli za Tundu Lissu zinatofautiana kabisa na misimamo ya chama. Sasa ikiwa kama kiongozi mkubwa wa upinzani, mnakumbuka kwamba Tundu Lissu amesema kwamba anashangaa kwamba ni nani alimwalika Mheshimiwa Rais katika mkutano wa Bawacha. Kwa kweli ni kitu cha kusikitisha mno, kwa sababu ule mkutano ulihudhuriwa na kiongozi wake mkubwa ambaye ni mwenyekiti, bosi wake, lakini ulihudhuriwa pia na watendaji wakuu wa chama, kitu ambacho kwa kweli kwa kauli yake kusema kwamba atambui nani alimwalika rais ni kauli ya kufedhehesha na